Ehe. Kwa hiyo hii kitu inafanyikaje sasa hapa?
Hapo sasa kama unavyoona ndio inaumuka, ikishapata maji kama hivi inaumuka yenyewe. Yaani hapa kwanza ni ya moto, huwezi kusogelea hapo. Inaumuka, inaumuka. Sasa ikishaumuka ndio inasembuliwa sasa.
Sasa inakuwaje tena inatoa moshi? Mbona inatoa moshi hapa?
Yaani hii ndio maana ya jiwe la chokaa, maana imeungua hapo sasa.
Imeshaungua.
Kisha ungua linabaki kuwa jiwe, ukiweka maji ndio inakuwa chokaa sasa.
Inayeyuka.
Ndio kama hivi. Kwa mtu ambaye uitambui ukiona hapo huwezi kuelewa chochote mpaka upate maelekezo kama hivi.
Ah.
Kwa hiyo chokaa baadaye sasa unakuta kuna ingine yamegoma, inachambuliwa, baadaye unakuja unachekecha.
Ndio.
Ikishachekechwa ile kama mchanga wanavyochekechwa. Ikishachekechwa inapakiwa kwenye mifuko ndio inapeleka kiwandani inasagwa. Kisha sagwa ndo basi watu wanaiona ikiwa kwenye biashara. Lakini mfumo wote uko hapo.
Mfumo wote ni hapa.
Mfumo wote uko hapo.
Mtazamaji, hebu jiangalizie mwenyewe. Angalia mfumo uliowekwa hapa. Imewekwa maji kwenye jiwe ambalo lilikuwa limechomwa na hatimaye jiwe sasa linaanza kumung'unyika lenyewe. Na wakati huo ukigusa, bwana wa moto unaungua.
Hapo unaungua. Unaungua kabisa.
Unaungua, yani hapa unaweza kaota moto kabisa jamani. Jamani, huu ndo muujiza wa hili jiwe jeupe hili.
Ndio maana wakati fulani inapotengenezwa kuchekecha ile unavaa na mfuko.
Mifuko.
Miguuni na inatembea sana. Hii inakuwa laini.